Dear leaders, nikiwa shule ya upili mwalimu wangu alinifunza usije ukala kuku huku wenzako wakila kama kuku. But this is Kenya. This is Kenya where mawaida ya mwalimu wangu yamekuwa ya kawaida kwenu. Mbona wakati wa election mnatembea the whole nation kuchakura kura, lakini after kupata kura mnatuachia ufukara, tukibakia kuparara? Ama sijui mnakosa busara. Najua kwenu ni furaha juu hamna hasara, mnasahau ahadi mliahidi zote na kuchange kuwa ahadi hewa. But I trust God, ipo siku takuwa imara. Dear leaders, hii ni Kenya. Hii ni Kenya where utapata ni heri mwanasiasa asaidia anayejiweza kifedha na kumwacha maskini afe na umaskini wake. Eti pesa huenda penye kuna pesa. Ama kweli Jako alisema maskini atazidi kuwa maskini na tajiri atajirike zaidi. Ndio huluka ya kutrend Kenya. Swali langu, dear leaders, wanasayansi nao walikamu na sayansi yao eti the higher you go the cooler it becomes. Sasa imekuwa the more you cry the more you suffer. Wakenya hapo wanalia juu ya gharama ya maisha, but leaders wanazidi kufanya wagharamike hata zaidi. Ama sijui kuishi Kenya kumeisha. Dear leaders, kwani Kenya imekuwa yenu, oya mnahakikisha kila kitu kinakuwa juu badala ya kuimarisha. Dear leaders, chambilecho wala biniwala katika maisha usipotia bidii baada ya dhiki ni dhiki tu, lakini Kenya dhiki imekuwa ya kawaida kwa wenye dhiki. Ama kweli wahenga hawakwenda mrama walipoketi sako kwa bako na kulonga eti mchumia juani hulia kivulini. But hapa Kenya ukichumia juani utalilia hapo hapo juani na kusaga meno nyumbani. Dear leaders, kuna wale husema subira huvuta heri, lakini hapa Kenya kila kitu ni opposite. Wewe subira huvuta chozi, kwani subira yako uchumi kurudi chini ni mithili ya kungoja mbwa asugue meno. Ama kweli ukizaliwa Kenya jipange kusaga meno kwa sababu ya leaders. Dear leaders, mlisema Vision 2030 Kenya itakuwa sawa kiuchumi, lakini mission zenu zinaonesha Vision 2030 labda kwenu ni Vision 3020, huku wananchi wakilia kama watoto. Dear leaders, mnafikiri kweli kwa fikira zenu yale mlikiri kwa Wakenya mnayatimiza? Ukweli mchungu. Ama ni kula tu hela za walala hoi na kuwafanya wawe hoi hata kuliko mwanzo? Swali langu kwenu, dear leaders, mlisema mission yenu ni kuinua hustlers na kufanya hustle zao angalau ziwe juu, kumbe mnazidi kudidimiza na kuangamiza mahustler kwa kupandisha kila kitu. Dear leaders.